Usiku ulitanda kwa kivuli cha giza.
Cheni ipo hivi, hawa watoto hawa wanasemaga ngoma ya kitoto haikeshi, basi haikeshi kwelikweli. Hawa watoto washaharibu, washayabananga na hatuna namna. Sikiliza, kiufupi, mpaka sasa tuna vita, tena vita iliyokuwa kubwa ambayo mimi na wewe hata wachawi wakajiungeni wote hatuiwezi.
Hapo sijaelewa umemaanisha nini?
Usiku ulitanda kwa kivuli cha giza.
Wameenda kumuua mke wa kambi. Sasa balaa lake ni zito, hatuna namna cha kufanya.
Mbu babu, hujui kama usiku sasa hivi.
Hamna misumari ya Duga. Sasa hapa kila mmoja atabeba msalaba wake mzee. Kiufupi, natafuta upenyo wa tundu la sindano, naenda kujificha, na pindi utakaponikosa nitafute kote utakakonitafuta. Ukinikosa jua nimejificha kwenye tundu la sindano.
We mzee Kihangaiko, wewe unaposema ukajifiche kwenye tundu la sindano, sisi tukajifiche kwenye nini? Kwenye makalio ya tembo au? We mzee, we ndio maana unaitwa mzee Kihangaiko. Kwa hiyo unatakiwa uhangaikie hilo swala uliweke sawa. Yaani unatakiwa upambane juu chini ili uliweke hilo swala sawa kabisa. Haunaonaje mzee wangu? Mbona mimi nakukubali sana.
We kicheni wewe.
Usiku ulitanda kwa kivuli cha giza. Siri nzito ikafichwa chini ya mwezi mzima. Hope na Derila wa
Unashtuka nini? Kumbe mweupe wewe. Familia yenu bwana. Sasa nakupa onyo, tena onyo jepesi sana. Ili jambo uliloliona hapa liwe siri kati yako wewe na mimi. Endapo ukimwambia mtu mwingine yeyote,
Hapo kwanza nicheke. Sikiliza, siwezi kumhangaikia yeyote. Mwache nijihangaikie kwanza nafsi yangu. Ya Rabbi nafsi yangu, ya Rabbi nafsi yangu. Na nyie tafuteni njia ya kujiokoa nyie kama nyie.
Si kwenye chama chako hatukukulazimisha utuunge, wewe ndio ulituunga kwenye chama chako. Leo hii maji yamezidi unga, unataka utukimbie. We kazi vipi wewe? Mbona kwa kama hujielewi wewe? Kwa hiyo usichokijua, mchuma janga hula na wakwao. Kwa hiyo sisi tunakula na wewe.
We koma wewe, kama unataka kula nenda kale kiapo.
Nitakufanya jambo kubwa zaidi nilofanya wifi yako. Na kingine, lile jambo la kuambia kakako Duga pale liwe siri kati yake yeye na wewe. Endapo ukifungua mdomo wako kumwambia mtu mwingine yoyote, nitakuonea huruma binti.
Usiku ulitanda kwa kivuli cha giza. Siri nzito ikafichwa chini ya mwezi mzima. Hope na Derila wakabeba mzigo wa laana. Maiti ya mtoto ikawa mwanzo wa drama, wa drama. Mke wa kambi
Wewe kazee, kumbe hujielewi kabisa wewe. Yaani tunatunga kwenye chama afu natuambia kana kwamba sijui ukajifiche kwenye tundu la sindano. Wewe baba, pambana nalo hilo swala, hakuna cha kujificha wala nini.
Baba baba yako chizi we,
Muone kwanza.
mwanya kama chochoro za Buguruni mwewe.
Yaga mbona kanakuwa kanatulua hapa, nikasema kaling'atwa mbu, kumbe kishakutana makombola ambayo yashakishinda. Eti mkuu, kumbe hata mimi naweza kuwa mkuu. Kione kwanza. Wewe mzee wewe, na huko unakoenda sasa huko. Nenda kajifiche huko kwenye tundu la sindano, kione kwanza.
Unajua mtu nini? Sema mchongo wa mwisho umetazarau kule. Unaona kuja maskani mchongo wa mwisho alikuja kuondoka na kihela cha watu ndio nini sasa maisha kama hayo.
Hivi unataka nikwambie mara ngapi? Nimekwambia hela nimechukua nimeenda kutengenezea simu.
Ambacho uelewe hapo ni kitu gani?
Mbona sasa mazingira kweli ile hela ilikuwa sio ya kwangu. Sio ile hela kwa mchizi boti nimemwekea. Sasa mchongo wa mwisho unavyochukua kama hivyo inakuwa sio fair. Wewe umekuja pale umefuata mazingira ya miu miu, tunamaliza ile pale kila mtu anapita hivi kaondoka na hela. Kweli ni uzia au sio?
Anakunda makende ngende ngende anawasha makende. Mkuu. Vipi? Mbona umetuita hapa muda wote na kuna makende tu na kuna makende tu. Umetuitia kitu gani hapa?
Vipi vipieni? Alafu hicho sicho nilichowaitia. Jana nimekutana na wewe na tumezungumza habari fulani. Sasa basi, bila ya shaka kuna mmoja katika sisi hayupo. Sasa msijiulize maswali mengi. Yeye nimemwagiza kwa siku zisizopungua 3. Na jana tumekutana mimi na wewe tukaongea juu ya habari fulani. Sasa wazo langu liko pale pale.
Hivi nikuulize swali. Hivi wewe unanipenda unipendi?
Eti yani nauliza kitu ambacho kabisa kinaeleweka kwenye mazingira 1 2 3. Yaani mazingira 1 2 3 kama mtu haitakiwi hata kuongea kwa sababu jibu lipo kabisa. Mazingira 1 2 3 mazingira nakupenda. Nakupenda. Baridi. Hebu tembea mwanangu.
Na kwenda kujificha kwenye tundu la sindano. Kiufupi, hawa ndugu zako wamekwenda kuchuma janga. Sasa kwa kuwa mchuma janga hula na nduguye, itabidi wale na wewe hilo janga.
We mkuu, mbona kama unanichanganya wakule na nani sasa? Hasa kama hilo swala amelifanya wenyewe, hasa nini mimi nihangaike nao? Mkuu, haina haja mimi ya kuhangaika na hawa.
Katika majukumu yetu, lile jambo ndio limetokea. Utakuwa ile binti atoe siri zetu. Alafu kingine, mimi yule binti sijamuua, bali nimemweka mzukule. Alafu msichokijua, mlipo tupo.
Wewe
We mtu mzima mtoto. Mtu mzima mtoto. We mtu mzima mtoto. Mtu mzima mtoto. Sasa janga mtakula na ndugu yenu. Si hamjamuua? Nimependa hiyo.
Hasa mkuu, kama amemfanya msukule, mimi nitaenda kumtoa.
Acha kuingilia mambo sio kuhusu, mjinga wewe.
Oh. Afu wewe kama baragumu.
Ongea na kijana wako.
Sikilizeni. Sinabishana. Pindi mtakapomaliza kubishana, siku hizi simu zitaita, simu zitaita, kila mmoja atanitafuta kwa wakati wake. Zitaita.
Mkuu, hayo makenda na hakuna mkuu na funge mkuna wewe.
Sasa endelea kufuatilia mambo ambayo yakuhusu. Utakuna kama anavyokuna yeye. Shamba wewe.
Ha? Nikamkune mtoto wa kiume mwenzangu nikamkunaje makende? Kichwa kama kifilimbi wewe. Juu kama mimi ndo kusema cheni.
Mjomba. Za saizi.
Safi, vipi hali?
Mjomba, unavyoniona hapa naelekea nyumbani kwako. Sijui wewe mjomba unaelekea wapi siku hiyo?
Mimi nimetoka nyumbani na hapa naelekea hapo jirani kwa mzee Mwakabende. Wewe una shida?
Sawa. Mjomba, nyumbani kwangu kuna shida.
Ni shida ipi?
Mke wangu amefariki.
Eh?
Ya mjomba.
Na nini kilichomuua?
Kabla ya kifo cha mke wangu aliniambia kuwa anahitaji aniambie jambo. Lakini kabla hajaniambia jambo akawa ana hofu sana. Kisha akaniambia nikamletee maji. Kabla sijaenda kufuata maji aliniambia kuwa Alivyoenda kuchota maji alimuona Hope na Delila, na hatukuendelea tena. Niliingia ndani na kumfuatia maji. Nilivyotoka ndio kwa bahati mbaya nimemkuta mke wangu ameshafariki.
Mjomba, siku zote wewe ni mbinafsi sana. Wewe ni msiri mno. Kulikuwa kuna haja gani ya kunificha kwa muda wote huu? Hope na Delila. Kwa nini usinifikishie taarifa hizi mapema?
Mjomba, hapana, usiseme hivyo. Mimi nilikuja mpaka nyumbani, lakini kwa bahati mbaya sikufika. Nilifikia njiani nikamkuta mdogo wangu, nikamuuliza kuwa hapa nilipo naelekea nyumbani kwenu, vipi mjomba yupo? Akaniambia kuwa mjomba haupo, umeenda kumuona shangazi. Ilibidi nigeuke na kurudi nyuma, na ndio maana mjomba taarifa sikukufikishia mjomba.
Ona sasa tumeshampoteza mkwe. Yaani leo inaniuma sana.
Usiku ulitanda kwa kivuli cha giza.
Naona kushaanza kuchangamka. Kiufupi kushakucha. Kile mlichokifanya madhara yake mnayaona. Na siku zote huwa nawaambia mchuma janga basi hula na ndugu zake. Na hili janga mmelichuma wenyewe. Wakati napita kwenye rada zangu za mchana nilikutana na Bwana Kambi. Kaeleza kila kitu. Mbaya zaidi kataja Delila na Hope. Hivyo basi simo kwenye hilo. Hilo janga mtalikula nyinyi wenyewe.
Asa mkuu, huyo Delila unayemsemea hapa mbona ameshaondoka? Na mbaya zaidi ameondoka na mke wa Kambi na haijulikani ameenda wapi.
Eti nini?
Na kingine hata wewe kicheni pia naye kaondoka katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hapo tumebaki ni mimi na wewe. Inabidi tusaidiane katika hili jambo. Kingine Delila alitupa hadi kile kifaa cha mawasiliano.
Nini? Hicho kifaa kiko wapi? Bingwa Profesa Mwana Tembele Mwana Kadabla Dabla Tiyebo ya Yebo ye. Hawapo katika ulimwengu huu. Sasa basi, wacha iendelee kunyesha tuone panapovuja.
Usiku ulitanda kwa kivuli cha giza, siri nzito ikafichwa chini ya mwezi mzima.
Oh, naona umedamshi, umependeza mwenyewe. Upo kazini, si ndio? Mara ya pili nadhani tunakutana. Sina jipya, yangu ni yale yale. Una mahusiano gani kati yako wewe na mke wangu?
Sina mahusiano yoyote na mke wako.
Hope, niko vaibu hapa sasa. Basi nahitaji unieleze kati yako wewe na mke wangu mna mahusiano gani? Hey!
Hatuna mahusiano yoyote na mke wako.
Usiku ulitanda kwa kivuli cha giza. Usiku ulitanda kwa kivuli cha giza.